Na kuteleza kidogo hadi taifa la kidemokrasia la Kongo ni kwamba kiongozi wa upinzani Felix Tshisekedi ameapishwa kama rais mpya wa nchi ya demokrasia ya Kongo na kumrithi mtangulizi Joseph Kabila baada ya kutawala kwa miaka 18. Hii ni mara ya kwanza kwa nchi hiyo kumchagua rais kupitia uchaguzi tangu kupata uhuru miaka 59 iliyopita. Tshisekedi alitangazwa mshindi wa uchaguzi mkuu nchini humo tarehe 30 Disemba mwezi jana, huku kuchaguliwa kwake kukipingwa vikali na baadhi ya wagombea urais. Rais Uhuru Kenyatta alikuwa kiongozi wa kipekee Afrika kuweza kuhudhuria hafla hiyo.